Natandaza mbawa zangu juu mawinguni, ndo maskani yangu, ni asili yangu. Makutano ya Tai na Pastor JK. Oh, yeah. Kama tai tai.
Hii ni sehemu ya tatu.
Urithi. Maana yake ni wajukuu. Huyo ndo anaitwa mtu nini? Yaani ndio sifa za mtu mwema. Sio mtu mwema utembea amekunyata mikono hivi. Hata wewe umekunyata mikono umekunja X kama wale wapendwa wa miaka ya 90, ili uonekane umeokoka unatembea umekunja sura, umepauka. No, hakuna wema kwenye kukunja sura. Wema ni kuacha mali. Na unaachia sio watoto. Tunatafutia watoto. We, hiyo level ni ya wanyama. Watu wema wanaachia wajukuu. Haleluya. Bwana asifiwe. Of course anasema na mali ya mkosaji huwa na akiba kwa mwenye haki. Mtu mwema huwaachia wana wa wanawe urithi. Moja ya kitu ambacho I say unapaswa kustrive. Unaponunua kiwanja, si unajua wewe na wife. Na kuna watu wanafurahi bwana, sio na viwanja viwili. Hiyo ni level ya chini sana. Hesabu zako lazima kila mtoto wako awe na kiwanja. Bwana asifiwe. Wangapi bado wanaamini hilo ni neno la Mungu? Well, hata kama uamini haisaidii, ndio neno limesema. Hakikisha watoto wako wote wana viwanja. Halafu piga hesabu wataoa na kuolewa. Anza kuwakisia. Sisi watu tunawaulizaga, hivi wewe Karisi utakuwa na watoto wangapi? Huwa tunawauliza watoto wetu. Mmoja siku moja ataja wangapi? 9. Tukamwambia sasa wewe unataka kutuchote. 9. Unataka kufungua kanisa? Niwe na washirika wa kuanzia. Sasa kwa mfano, mmoja sisi tayari ametuambia atakuwa na watoto 9. Mwingine huwa anahesabu watoto wake kulingana na siti zilizoko kwenye gari. Tuna mtoto wetu be very calculative, anaitwa Carlos. Anasema wakiwa wengi watakaa wapi? Yaani yeye anapiga hesabu wanatosha kwenye gari? Watakaa wapi? Kwa walau yeye tunajua atakuwa na watoto watatu wanne. Ila kuna yule mtumishi wa Bwana 9, kwa 13. Na kuna Victor na kuna Priscilla. Kwa roughly tutakuwa na wajukuu 20. Roughly. Mimi na mke wangu tuna kazi na sisi tunatakiwa tuwe na viwanja. Na watoto wawe na viwanja, tuna watoto 4. Umeshaelewa tunatakiwa kuwa na viwanja vingapi? 26. Sababu na sisi hatutakiwi kuwa na kiwanja kimoja hata viwili. Tunatakiwa kuwa na viwanja 26. Huyo ndo anaitwa mtu nini? Mtu mwema. Wangapi bado ni watu wema? Mmeshaelewa tukiwaga tunaomba Bwana nifungulie mlango niinue viwanja. Huwa tunaga hesabu ya viwili, tunaanza 26. Ndio unaingia level ya mtu mwema. Asante Yesu. Sisi sasa hivi walau tumejitoa kidogo kwenye watu waovu. Walau watoto wetu wote sisi wana viwanja. Walau moyo umetulia hivi. Sasa safari inaanza ya wale 9 kujumlisha 4 na kujumlisha na wale wengine. Biblia ndio inasema hiyo ndio mtu mwema. Mnisikilize sasa vizuri. Hapa nataka niwapange vizuri na wazazi mlioko hapa, naona wakubwa wakubwa, mnisikilize. Mnisikilize vizuri, naona wazazi hawa vijana. Wengine nilikuwa nawafundisha jana. Ni hivi. Ni uovu. Kwa unyenyekevu wote, ni uovu mtoto kumrithisha mzazi kiwanja. It's unbiblical. Sio kibiblia. Tafuta kwenye Biblia mahali ambapo Yakobo alichukua ng'ombe akampa Ibrahimu. Sasa chunga sasa. Ni Ibrahimu alikuwa anawapa watoto. Ni Isaka aliwapa watoto. Ni Yakobo aliwapa watoto. Mali huwa zinatiririka kutoka kwenye kizazi cha juu kwenda cha chini. It's unbiblical. Sio kibiblia. Actually, jana nilienda ndani sana. Nikawa nakuja nikamwambia ni agenda ya roho ya umaskini to impoverish kizazi kinachofuata. Ya kwamba na kuna watoto wana kazi kweli. Kwanza ana kazi ya kumjengea nyumba babu. Umalize uje uwajengee wazazi. Alafu uje ujenge yako. Ndio unashangaa mtu anajenga nyumba ana miaka 60. Yaani ile akiingia tu hivi anakufa.
Sio kibiblia. Nasema kwa unyenyekevu wote. It's unbiblical. Inatakiwa siku ya send off hauna maneno. Sio siku ya send off unamwambia sasa mwanangu nakupa neno. Yaani mimi siku ya send off ya Priscilla natoa Biblia. Muda wote ilikuwa wapi? Yaani nimemlea muda wote sijawahi kumnunulia Biblia. Ndio natoa siku ya send off au siku ya harusi. Mwanangu, kwenye hili neno ndio kuna kila kitu. Kama kuna kila kitu si ukinyofoe unipe. Na nyie ambao mtakuja kuwa wazazi. Sio God listen, unasimama hapo unaozesha mtoto wako. Eti sasa watoto wangu wengine au wajomba zako wametoa mbuzi, mimi nitatoa kamba. Sound biblical. Ni roho ya umaskini iko kazini. Moja ya kitu unapaswa kupania ni kwamba haitavuka kwangu. Inawezekana wazee wangu wamekosea, lakini mimi nilipania it shall never cross to my generation. Never. Never. Mimi sitajengewa nyumba na watoto wangu. Sitajengewa nyumba na wajukuu. Wakijenga ni wamekuja kutafuta baraka. Wasifanye kama obligations, kama lazima, wafanye kama kwa furaha. Wakija, baba, jinsi ulivyotulea, kuna gorofa hapa tumekuja. Na unajua wakifanya kwa furaha wanafanya vizuri, lakini wakifanya kwa lazima, ndile vyumba viwili na sebule tunajengewa nyumba ya hivi. Sasa mimi wakunijengea vyumba viwili na sebule? Halo. Nimewapokea? Miriam, nimekupokea? Sio eti umekomaa na Cornelius. Yaani usiponijengea nitakulaani. Wewe. Sio kuwatwika watoto mzigo. Sikia Ngala, sio kuja kusumbua wale wajukuu watoto. Hapo babu Ngala sana chimba mikwaju. Yaani msiponinunulia shamba tawalaani. Wewe mwenyewe tayari ushalaaniwa. Yaani kama hujaweza kuwarithisha hiyo ni laana. Ukiona kwenye kizazi chenu wazee wenu wanalia nyinyi ndio muwarithishe. Unaona hata ambavyo haiji, yaani wewe unamrithishaje sasa? Muwarithishe mali. Hiyo ni laana iko kazini. It's a curse on the way. Watu wema, Bwana asifiwe. Maana mlivyo wapole kama vile mmekuwa watu waovu. Nyinyi ni wema, si tulikubaliana hivyo? Hatujabadilisha, mimi sijabadilisha, nyinyi bado nawaona ni wema. Kwani nimebadilisha? Nyinyi wote ni wema. Watu wema, Bwana asifiwe. Lazima mkatende huo wema. Sio unanunua viwanja viwili, yani unanyanyua mabega, yani umeyapatia maisha, hujayapatia. Bado una operate kama muovu. Hakikisha una viwanja vya watoto wako. Sisi tuliposomaga ile andiko, sasa mtumishi, tuliyataka wenyewe. Tukomae. Na kila unapotii neno kuna neema inaachiliwa kukuwezesha. Kukuwezesha. Kwa hiyo ukija kusikia pastor ana viwanja 30, sio kusema pastor ni fisadi. Neno. Pastor amejaa neno. Pastor amejaa nini? Neno. Hili ni neno tu mtumishi. Sawa gani? Hey, wala usije ukasikia watu wanakusimanga, ai naye ananunua maviwanja nini? Ni neno. Sema tu tofauti yangu na nyie ni kwamba mimi nimejaa neno. Kwa hiyo nimewafundisha mnapaswa kuwarithisha watoto imani, tabia, mitazamo na mali. Sio mnaachia kuwapa tu mitazamo, hapo hamwapi hela. Mali. Kama unaweza kuanzisha kampuni, a generational company, anzisha. Unaweza kuanzisha biashara, watakuja kuipokea, anzisha. Mradi, anzisha. Sikiaga wazee wa kibongo wengi hawezi kupanda miti ambayo inazaa matunda baada ya miaka 9. Yaani anataka akipanda msimu tu unaokuja avune. Hawazi generation, yeye anajiwazia yeye. Haya mapera lini yataleta watoto. Ndio maana unaona wanapanda mapera, mapassion, yaani ndio matunda yao. Lakini ukimwambia apande parachichi, anajua ni 5 years au 7 years. Parachichi anachelewa sana. Sio anachelewa, huwezi generationally. Si unapanda kwa ajili ya watoto wako. Bwana asifiwe. Vipi hiyo methali?
Ni kitakatifu kabisa. Watu wema wako hapa ndani. Amen. Kwa haraka, familia ya kiroho. Familia ya kiroho. Sasa kwa sababu kadhaa, kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya dhambi au kwa sababu za kimazingira, familia za kibiolojia zinaweza ama zisiwepo au zisijue. Na sababu nimesema, sababu ya uovu, dhambi, makosa, mazingira. Sababu ya dhambi, kuna familia zinaweza zisirithishe watoto imani, sababu labda wazazi hawajaokoka, sababu wazazi labda kuna na njia ambao wamepita, wanaweza wasirithishe watoto maadili. Ndio maana familia ya kiroho inachukua jukumu la kuandaa kizazi kinachofuata. Ni huwa ni kwa sababu hiyo. Na familia ya kiroho maana yake ni kanisa linawaandaaje watoto? Namna ya kwanza, linaandaa kwa kuwa kielelezo, tunaita role modeling. Role modeling. Kwa kuwa kielelezo. Mtume Paulo anamwambia Tito kwenye sura ya pili ya Tito mstari wa 3 na wa 4 na mstari wa 7. Anazungumzia how to live in the faith community. Tito alikuwa ni mchungaji. Anaambiwa namna gani ya kuishi kwenye jamii ya imani. Wamama waweje? Nakumbuka niliwaambia siku ile wamama kwenye familia namna ya kuishi kanisani. Mnakumbuka? Au na Jumapili ijayo tena niwahubirie hicho. Niwaambie wamama watu wazima hawapaswi kuwa wambea. Ndio Biblia imesema hivyo. Sikashtuka sana. Ni Biblia. Vivyo hivyo wazee wa kike wawe na mwenendo wa utakatifu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wambea, sio mama. It's biblical. Wamama watu wazima wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi, bali wanaofundisha yaliyo mema. Mstari unaofuata anasema ili wawatie wanawake vijana, wanawake watu wazima wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na kupenda watoto wao. Kwa hiyo wanawake vijana watajifunza kwa wanawake wazee ndani ya kanisa. Wanakuwa wanaangalia, mama fulani, bibi fulani ukoje huko. Wanaangalia. Sasa huyu mama mwenyewe unakuta ndio chenga. Kwa moja ya kazi tulionayo ni kuwa role models. Yaani kwa mfano tunapoabudu hapa ndani, niwaambie kuna watu wanatutazama. Kwa hiyo unapoabudu wewe unajua naabudu kama pia picha. Yaani naabudu kimaonyesho. Kwa hiyo fanya maonyesho kwa bidii waone. Kuna watoto wanakutazama. Na mimi niwaambie, sijui mimi wa kwangu wananiambia, Uncle Salmon anacheza hivyo, alinionyesha Salmon anavaa miwani. Si Uncle Simba anafanya hivi. Wanajua. Wanaona. Kwa hiyo unapofanya fanya kwa bidii, ujue kuna watu wananiangalia. Uko kwenye ndoa, namna unavyokaa na mke wako kwa bidii, watu waone. Kuna watu wanajifunza. Mimi huwa sihitaji nabii kuniambia kuna watu wananiangalia namna anavyoishi na mke wake. I don't need no prophet. Kwa hiyo kuna ndoa zitakuwa nzuri kwa sababu mimi nina bidii kukaa na huyu mrembo vizuri, namtunza huyu mrembo. Sikia? Hey. Hiyo inaitwa kielelezo. Yaani watoto wa hili kanisa wanapaswa kujua ndoa ni nzuri sana. Ndoa ni raha. Ndoa ni eneo la kufurahia. Sio uwi. Wanapaswa kwa kutuangalia sisi, kwa kuangalia baba fulani, mama fulani ndani ya kanisa, watu wanasema wow, nikiwa mkubwa nataka niwe kama baba fulani, nataka niwe kama baba fulani. Sisi ni vielelezo, role models. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Kuna mahali tulienda na mke wangu, tukakutana na generations mbili, yani mtu na mama yake wako pale, mtu na mama yake, mama yake kabisa mzazi. Katika kuzungumza akawa anasema hivi, na mtoto anamwambia mama yake, ila mama, nyie mlipokuwa mnaishi, hapana, si hatuwezi kuishi. Sasa hata kuonyesha mnapendana, tulikuwa hatujui kama huo mnapendana, yani hatujui, yani mmekaa kijeshi. Anasema siku moja alimkuta baba yake na mama mkubwa, yani baba yake na mama yake mkubwa wamekaa sehemu, wameongea.
Wameshikana hivi. Walipomwona ametokeza, yule baba akatoa mkono haraka. Sasa kwa hiyo sisi tumekuwa hatujui what love is. Yaani wazee wanaishije. Sasa role modeling, sasa ingine unaona, mnakumbuka John alipokuja nikawa namwambia mke wako unatakiwa kumshika hivi na kumtambulisha. Sio niko na huyu mama, njoo nijaribishie mfano. Sio hivi. Niko na huyu mama hapo unamshika shika bega. That's your wife. Unashika hivi bega. Kuna namna unamshika mke wako. Kuna namna unamtambulisha mke wako. Bwana asifiwe. Njoo nimuonyeshe mfano. Hiyo ndio inaitwa role modeling. Yaani kwa mfano Ken ukaja kuoa na najua huna mpango wa kuwa padri. Sio unakuja unakaa kwa namna fulani. Sawa, kwa mfano unasema niko na huyu mama hapa. Ugomvi. Lakini unaona nimeambatana na mke wangu. Bwana asifiwe. Mnaonaje? Simekaa vizuri. Hiyo inaitwa role modeling. Kuwa kielelezo. Kwa hiyo Ngara hata hitaji tena big part namna ya kumtambulisha mke wake. Atakuwa tu ameona kwa pastor. Anakuwa tu ana copy na una paste. Una copy una paste. Una copy una paste. Sio niko na mama tena unamweka kwa nyumba. Niko na mama hapa. Ah, no, no. Unasikia watu wa Mungu? Asante baba. Hiyo inaitwa role modeling. Mnisikilize watu wa Mungu, lazima tuwe kielelezo. Mke wako mfungulie hata mlango wa gari. Fungua mlango. Watoto wanaona. Nikwambie unapofanya hivyo, kuna mwanaume pia unamuandaa. Lakini pia na binti unamwandaa. Binti yako anajua, wow, this is a lovely dunia hii. Sio mtoto anakuja kuuliza, ah, mimi sitagaolewa. Baba anashuka tu gari, mama shuka. Wanaanza kukanyaga tu. Fungulie mlango. Fanya kitu fulani ambacho kitakuwa role model. Takuwa kielelezo. Kwa hiyo wakubwa ambao mko hapa, mjue mna kazi ya kuonyesha vitu. Kuanzia vitu vya kiimani hadi vya kimaisha. Watoto wanatutazama. Namna ambavyo tunazungumza katikati yetu, watoto wanatutazama. Namna ambavyo tunamwabudu Mungu. Sio unakuwa mwanaume, unajua kuna wanaume wetu wanamkazia Mungu yani. Unajua kuna wanaume wao wamekaza yani. Yaani tunaabudu watu tumebubujika, kaweka mikono hivi. Ukimuuliza anasema mimi niko cool. Unamkazia Mungu. Unamkazia Mungu. Asha ningekuwa madarasa ya wanaume ningeenda ndani zaidi. Mwanaume accomplished kuliko wote anaitwa Daudi. Mfalme aliyeshinda vita zote, aliyeacha mali nyingi. Kuna namna alicheza mpaka mke wake akasema, hii ya leo mzee, mbona umecheza kama kichaa? Umecheza kama baradhuli. Umesha kucheza hivyo. Zote unazocheza watu wanakuona bado una akili timamu. Lazima ucheze mpaka watu waseme, mpaka wewe umechanganyikiwa. Alafu sasa hii ukicheza hivyo ndio umecheza kama mfalme, yani a king's dance. Sikia wanaume? Yaani kwenye nyumba ya Bwana wanaume wanapaswa kuwa wanajimwaga zaidi. Sio kwa eti mwanaume eti nini sasa anacheza kibosi. Unaita ubosi mbele ya Bwana. Mambo gani? Hallelujah. Hallelujah. We are role models. Sasa tukija kuita darasa la wanaume tutaenda ndani zaidi. Mwanaume, you have to bow down. Nyanyua mikono. Kama unalia, lia machozi yako mbele ya Bwana. Kuna watoto wanatazama. Ndio maana mimi napoomba, naomba kwa bidii. Watoto wangu wanatazama. Mimi ukisikiza watoto wangu ukiwaambia waombe kwa sauti, unaanza kujisikia sasa, huyo ni mimi kabisa kabisa. Kuna video moja niliwarekodi hawakujua. Wako pale kwenye veranda pale nyumbani wanaomba. Walifika siku moja, ilikuwa ni Jumamosi nafikiri, wakatoa viti wakapanga pale, tunaandaa ibada. Wakaanza kuabudu. Wakaanza kuomba, wanaomba. Nikasikia katika jina la Yesu. Sasa ni nini? Kwenda kuchungulia hivi namuona kaka. Nikasema huyo ni mimi. Huyo ambaye wanaomba hivyo kwa kweli asisingiziwe mtu, ni mimi.
Lakini fikiria umemwathiri mtoto kwa jambo zuri, kwa maombi. Sio kwa kuvuta sigara. Kwa maombi. Anaomba kama baba, unaonaje? Hiyo ni fahari. Kwa hiyo kama siku moja Karis atakuja kuwa mchungaji, atasema nikiyakumbuka maombi yako ambayo kwanza aliyaomba baba yako. Lakini jambo la pili, familia ya kiroho ni kufundisha. Kufundisha. Tofauti na kuwa role models, tunafundisha, tuna wajibu wa kufundisha. Na ni kwa sababu hiyo tuna hii huduma ya watoto tunaitambulisha. Wao wataenda kwa niaba yetu huko, wataenda kufundisha, kuelekeza kwa namna ambayo watoto wataelewa. Yaani neno litashushwa kwenye uelewa wa watoto. Watafundisha, wataelekeza, watapackage masomo kwenye namna ambayo watoto wataelewa. Kwa hiyo as a church, mkono wetu wa kufundisha watoto ni huduma ya watoto. Bwana asifiwe. Sasa hata nionyeshe practical ways za kutii neno la Mungu. Sababu neno la Mungu linazungumza, halafu lazima ninyi ndio mtengeneze practical ways. Yani kwa namna gani tutalitii neno la Mungu kwenye mazingira yetu. Kwa sisi kama kanisa, moja, tumeanza huduma ya watoto ya kanisa. Ndio namna ambayo tumechagua kutii neno. Tumeanza huduma ya watoto ya kanisa. Na Mungu ametubariki kwenye hii huduma, ametupatia walimu wazuri. Nimesema walimu wazuri. Nimesema hivi, walimu wazuri. Narudia, nimesema walimu wazuri ambao ni waaminifu, faithful, alafu they are available, yani wapo tayari kwa ajili ya kazi, halafu ni teachable, yani wako tayari kujifunza. Nimeongea nao, wako tayari kujifunza. Nimekaa nao kikao pale nyumbani, wako tayari kujifunza. Kuna kingine, wako tayari. Wana uzoefu, wengine wamewahi kufundisha watoto, alafu wengine wana elimu ya kufundisha watoto, na wengine ni walimu sasa hivi wa watoto. Mmoja ni mwalimu shule inaitwa Martin Luther, ni mwalimu pale. They are devoted. Sasa hiyo ndio huduma yetu ya watoto. Tunao walimu. Tumeshaelewa pale kwenye ile eneo letu jipya patakapokuwa busy. Bwana asifiwe. So kwa kuanzia, kama tulivyoambiwa, watakuwa na mafundisho na homeworks. Ndio namna ambavyo tumechagua kutii neno la Mungu. Kutakuwa na mafundisho na homeworks. Homeworks, kuna ile karatasi tulionyeshwa hapa. Kila mtoto atapewa karatasi. Na mjue hizo karatasi hazijatolewa mbinguni, zimetolewa kopi. Manake ukiona karatasi imekuja nyumbani kwako, na kuomba uione hivi, usione tu ni mafundisho, uone pia ni sadaka. Hizo ndio sadaka zinazotolewa hapa kanisani. Moja ya kitu inafanya ni hicho. Kuna watu wengine wamejitolea makazini kwao watakuwa wanatoa photocopy. Sasa sitarajii utaichukua hiyo sadaka, mtaichana, mtaimwagia chai, mtaipoteza. That's an offering. Ichukuliwe with reverence, kwa heshima. Wazazi, Bwana asifiwe. Ndicho nachotarajia. Zichukuliwe kwa heshima, ni sadaka. Kwa hiyo watapewa hizo homeworks, kutakuwa na maswali. Na chini ya hiyo picha kutakuwa na andiko. Kazi yako kama mzazi. Okay, tukiwafundisha nendeni muombe na watoto, mnaweza hata mkakosa vya kuomba. Sasa tumewarahisishia. Mwanzo sura ya 4. Kazi yako ni kuchukua Biblia, fungua Mwanzo sura ya 4. Isome hiyo habari, uielewe. Kuna wakati nilikuwa nawaambia mimi wanafanya nini na watoto wangu. Mmoja akasema, au mambo ya kizungu mno, wengine hatuna hela. Mambo ya kizungu ndio inapaswa iwe hivyo. Unapaswa kupata muda jioni na watoto wako. Sema nao neno la Mungu kabla hawajalala. Sema nao neno la Mungu. Watoto wengi wa Kiafrika, wengi wenu nyie, mmelala kwa kuchapwa vibao. Unasinzia sinzia, unaambiwa pumbavu kalale. Wengi ndio mmelala kwa staili hiyo. Sio kwa neno, kwa kibao. Sinzia sinzia hivi. Amekula huyu, akalala. Lakini mimi ambacho nafanya, ninawapeleka watoto wangu kulala mwenyewe. So nawapeleka kitandani, nitawasomea neno, nitawaombea, and I will kiss them good night. And nitawabusu ndio walale.
Sasa najua wengine wanalaza madhabahu. Sasa ndio tunawarahisishia, ndio tumeanza kuwafundisha. Chukua andiko, fungua. Umeshaisoma ile habari, umeielewa. Kwa hiyo unapokaa na mtoto, msomee tu vile vile. Halafu kuna kitu inaitwa kuparaphrase, kuisimulia kwa maneno yako. Inaweza sio kama neno kwa neno kwenye Biblia. Nasema kulikuwa na baba mmoja anaitwa Adamu. Adamu alikuwa na mke wake anaitwa Hawa. Mungu aliwabariki na watoto wawili. Watoto wangapi? Wawili. Watoto wa kiume. Watoto wa kiume, yani ni boys. Watoto wa kiume ni boys. Sasa wale watoto wawili, mmoja unasimulia hivyo. Sio neno la Bwana linasema, tasoma kama ilivyoandikwa. Unasimulia watoto. Bwana asifiwe. Unajua ndio tunafundishana humu. Mimi hili kanisa nalipenda, linafundisha hata namna ya kulea watoto. Kwa hiyo unaanza kuwafundisha kuisimulia hadithi. Unawaruhusu wanalala. Kesho tena unaisimulia. Kesho tena unaisimulia. Jumatano sasa. Yaani umeisimulia Jumatatu, Jumanne. Kwanza unaisimulia Jumapili jioni, Jumatatu, Jumanne. Jumatano ndio mnaweza mkajibu maswali kwa sababu imeshawaingia. Unawauliza, ehe, yule baba alikuwa anaitwa nani? Wanataja. Watoto wake alikuwa anafanya kazi gani? Haya, tuanze kukaa. Tuanze. Au tu sijui walimu kulingana na zoezi watakavyokuwa wametoa. Labda tuwape namba, sijui tufanyeje. Lakini nawaomba wazazi, please. Kanisa tumechukua hatua kuwafundisha watoto wenu. Sasa nyie msitumiwe na shetani kuzuilia watoto wenu wasifundishwe. Yaani mpaka wiki ikaishe haujamsomea mtoto hadithi ya Biblia, haujamsimulia, maana yake umechagua kucheza upande wa shetani. Na ninaamini wazazi wanaompa shetani ushirikiano hawapo kwenye hili kanisa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mtakuwa mnakaa na watoto wenu mnasoma. Na utagundua sio tu kumbe tutakuwa tunafundisha watoto wenu, na nyinyi ndio tutakuwa tumewafundishia humo. Maana wengine msingesoma Biblia, tusingewaambia msome Mwanzo. Kwa hiyo utagundua na wewe utapata maendeleo ya kiroho kwa njia ya kufundisha watoto. Halafu vile vile unapaswa kutarajia simu kutoka huduma ya watoto. Si hapa katikati mlipigiwa simu? Maana nimeona watu wamevaa jeans. Na inawezekana ni bahati mbaya watoto waje wamevaa jeans. Wote. Watu wamevaa jeans. Mlipigiwa simu. Aje amevaa jeans. Aje aseme neno fulani. Si mliambiwa na maneno yale? Na mimi niliambiwa, na mimi kama mchungaji napigiwa kama mzazi. Na hivi na mimi nao wengi. Wewe mwenye wengi, haya, kalili maneno yafuatayo. Kwa hiyo utapigiwa simu, watauliza. Sio useme, mbona wameanza kutufuatilia? Ndio kanisa ni familia. Tukusaidie kulea huyo mtoto. Usipolea unataka wakulelee ITV. Kwa sababu usipofundisha ITV wanaweka muziki, wanafundisha. Kwa hiyo walimu watauliza, ehe, umemsomea habari? Kama hujamsomea kwa kweli mkweli, usije ukakosa mbingu. Nimesomea. Kama hujasoma sasa sijasoma. Ukumbuke leo kumsomea. Kwa hiyo watakufuatilia. Kwa hiyo watakupigia katikati ya wiki, wanaweza kukupigia simu mbili. Na wakikupigia ndio mchungaji amekupigia. Yaani wakikupigia ujue ndio mchungaji amekupigia kuulizia kuhusu watoto wako. Kwa hiyo ambapo ungenipokea mimi kwa uzito ndio wapokee hivyo kwa uzito walimu wa watoto. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na utunze kabisa namba ya kiongozi wa huduma ya watoto. Alafu jambo la tatu nataka sasa niwalete mbele yetu walimu wa watoto, alafu tutapata nafasi ya kuomba na kuitambulisha huduma ya watoto rasmi. Tuna mtu wa Mungu Ana, wenyewe wanamuita Antiana. Antiana huyu ndio atakuwa kiongozi wa huduma ya watoto hapa kanisani. Na tunaona ameshavaa kama mtoto mtoto hivi. Yaani kuna watu hawakui. Kuna watu wana elements za utoto. Ana ni mtoto mmoja wapo. Bwana asifiwe. Amen. Yeye atakuwa kiongozi, kwa hiyo moja ya kazi atafanya ni atakuwa anawapigia simu kufuatilia. Ukiona simu yake jua pia ni hela zimewekwa. Nataka uone kanisa ambapo we are very serious, tuna invest. Alafu ni muda mtu anakaa na sio anakupigia, kuna orodha.
Na mimi nimo humo kwenye orodha, tunapigiwa simu. Ujue mtu amewekeza, anapigia watu kama 4, 5, 10, anafuatilia watoto wenu. Si umependwa sana jamani. Hilo ndio kanisa la kuja. Wewe ungeenda kanisa la aje la hivyo. Kwa hiyo ukipigiwa pokea kwa furaha. Bwana asifiwe. Amen. Halafu tuna Helen, jembe letu jingine. Na huyu Miss Helen bwana hajaolewa. Bwana asifiwe. Ndio namaliza hivyo. Unajua mchungaji una vitu vingi. Sasa kama anafundisha watoto wa kanisani, watoto wake si atawafundisha? Kwa hiyo kama unataka wife material, una uhakika watoto wako watafundishwa. Ndio mchungaji umeshamaliza matangazo ya biashara. Unajua mchungaji ni baba, kwa hiyo lazima unahakikisha pia binti zako unaweka vizuri. Na sio tunamweka vizuri, ni jembe. Bwana asifiwe. Amen. Alafu tuna Eliza. Madam Eliza. Sasa huyu ni kweli hajaolewa, ni mwanafunzi. Huyu kwanza mumwache. Sawa, msije mkamchanganya, asome kwanza. Huyu asome kwanza. Si ndio Eliza? Kasome kwanza. Alafu kufika mwaka wa 3 ndio mtaanza kusema haya na kusema kwanza. Amen. Alafu tuna walimu wengine ambao hawapo, Mr. John Bera, Janet Bera, yuko hapa, yuko Arusha. So akija atakuja kuungana na wenzake. Halafu na yeyote ambaye anataka kumtumikia Mungu kwenye huduma ya watoto, utamuona Antiana. Sawa. Mimi kwa kweli ningependa kumtumikia Mungu. Kwa sababu by the way hapa tutakuwa kwa muda. Tuna kama wiki 3 tu za kuwa hapa, 2 sijui. Tunaenda kule sasa, kule mjengoni. Kule tutakuwa na upana. Na kule kuna ofisi nimeitenga kwa ajili ya huduma ya watoto. Yaani naenda ofisini. Unaingia kwenye ofisi ya huduma ya watoto. Ndio muone tuko serious. Hizi karatasi sijui nini, mnaenda mnachukua ofisini. Ofisi ya huduma ya watoto. Mzazi unaenda kuchukua assignment ya mtoto. Ukiitwa mzazi ausimulie hadithi mtoto au anaonekana haelewi, unaitwa ofisini. Bwana asifiwe. Mmeona ambavyo tuko serious. La sivyo tungeenda chini ya mwembe hapo, hatuhitaji ofisi. Tumetafuta compound kubwa na ofisi. We are serious naye mama. Bwana asifiwe. Watoto wote naomba msimame. Wow. Ninaomba watoto waje.